Nikwambie mke wangu. Genge hili hapa. Tupite moja kwa moja gengeni tuchukue matunda. Sitaki tufike nyumbani uanze kunisumbua. Sawa?
Sawa mume wangu.
Mume wangu. Unajua muda wa kilimo ushawadia tayari. Umejipangaje kuhusu hilo? Kwa sababu unajua sio muda mrefu simu zitaanza kuita.
Sasa unauliza mimi nimejipangaje? Sawa. Mimi nakuuliza wewe. Wewe umejipangaje? Hamna kucheka.
Jamani. Mimi naweza kusema kwamba mimi pia nakusikiliza wewe kwa sababu mume wangu wewe ndo mtafutaji.
Sasa hapa tusikilizane wote. Mimi nikusikilize wewe na wewe unisikilize mimi.
Wewe ndo unaenda kazini. Mimi nashinda nyumbani.
Wewe si mwekaji?
Ndio. Lakini pia siwezi kuchukua bila idhini yako.
Sawa. Haina shida. Cha kwanza tuombe uzima. Mungu atujalie uzima, uhai, nguvu. Maana bila yeye pia hatuwezi kupambana. Kwa hiyo tunapopambana, tukipata bila shaka tutawatumia na tutalima. Mimi najua tu kwamba mke wangu umemisi mchele. Mambo ya Kisukuma ushachoka. Tutawatumia na utawatumia, maana wewe ndo mtumaji. Mimi kwa mambo yangu mengi. Usijali, kulima tutalima sana mwaka huu. Tutalima tu. Tukaenda kupambana huko tunachopatikana, wewe ndo mtumaji pesa bwana, sio mimi. Wewe kwa attention.
Sawa.
Au kuna kingine cha ziada?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Yaani ile mwanaume sijui lipoje. Yaani mpaka sasa hivi saa 11 hii. Alipatikana sijui liko wapi. Ah.
Kakaangu, nimekuja kwako leo, nahitaji ushauri.
Naam.
Kaka, mimi nimepata mchumba,
Mashallah, mashallah.
lakini sio kwamba nimemkubalia moja kwa moja. Hapana, namchunguza kwanza, kwa sababu hapo mwanzo nilikosea sana. Sihitaji kukosea tena mara ya pili kama nilivyokosea mwanzo. Ndio maana nikasema nije kwako kakaangu unipatie ushauri.
Naam. Sawa kabisa. Hilo ni jambo la kheri, na kila mwanadamu ana haki ya kupata mwenza. Na kwa mwanamke ndoa ni stara, na kwa mwanaume ndoa ni sunna. Kila mtu anapofikia wakati wake kupata sunna ya ndoa, basi inamlazimu kufanikisha hilo swala. Na kwa mwanamke anapofikia hatua ya kupata stara ya ndoa, basi inamlazimu kupata hiyo stara. Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama tandiko na mbingu kama paa, na akateremsha maji kutoka mbinguni, na kwayo akatoa matunda yawe riziki zenu. Basi msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika, na hali nyinyi mnajua. Hayo maneno Mwenyezi Mungu akiwa na maana. Mwenyezi Mungu huchukizwa sana watu kuwa kwenye mahusiano, kwa kuwa ameshawapa fursa. Endapo watu wakatokea wamependana, basi hakuna la ziada zaidi ya ndoa. Kama ametokea kuvutiwa na wewe na ametokea kukupenda, basi lazima afate sheria za Mwenyezi Mungu kama Mungu anavyohitaji. Jambo la kwanza, lazima atume mshenga na barua ya posa. Baada ya hapo, bibi yote atatamka mahari ambayo anahitaji kuolewa nayo, kisha yeye anapaswa kutoa hiyo mahari. Baada ya hapo, basi ndoa itafanyika wakiwemo mashahidi wa pande zote mbili. Ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu huwa anapenda. Anachukiwa sana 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 watu kuwa kwenye mahusiano. Kingine, Mwenyezi Mungu anasema leo mmehalalishwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao, na pia wanawake wema miongoni mwa waumini, na wanawake wema miongoni mwa waliopewa kitabu kabla yenu, mtakapowapa mahali yao, mkafunga nao ndoa bila ya kufanya uhasharati wala kuwaweka kinyumba. Na anayekataa kuamini, bila shaka amali yake imepotea, naye katika akhera hatakuwa miongoni mwa wenye hasara. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Sawa kakaangu, nashukuru sana, asante kwa ushauri wako. Nadhani kwa ushauri huu sitokosea tena.
Jazakallahu khairi. Unaweza ukaenda.
Asante kaka. Sawa.
Aya, inshallah.
Hivi wewe mwanaume, hapa ni sehemu ya kufanya kazi? Yaani unaamka asubuhi saa 12 unamwacha mke wako ndani amelala. Unaona unaofanya ni sawa?
Mke wangu, hizi ni kazi za watu.
Ni kazi. Huu ni muda wa kazi. Huu ni muda wa kuwa na mke wako. Kama kazi ni huko kazini, sio hapa.
Mke wangu, saa 12 unakuwa kama mbogo. Unataka wape faida kina nani?
Nakuwa kama mboga. Aya, endelea kufanya kazi za watu.
I'm not judging you, I'm seeing what you're doing with my own eyes. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ghiba, ghiba ni dhambun adhim. Ukamdhania mbaya, ukafanya tajassus, ukaanza kuiongelea. Hizi vitu zote zimeshikana, hizi madhambi zote zimeshikana. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Angalia hii mithali Allah, mfano Allah subhanahu wa ta'ala yatupa kwa Qur'an, kumwongelea ndugu yako akiwa hayupo, in his absence, ghiba ni kama kula nyama yake akiwa hai, afwan, akiwa mayit. Wewe ukiletewa ndugu yako maiti yake iko mbele yako, utakula hiyo nyama? Utaikula? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kama kula nyama ya maiti. Manake maiti ukila nyama yake ama ukimdhuru hawezi jidefend. Similarly, ndugu yako ukimwongelea kama yuko absent hawezi jidefend. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Mtu akija akimwongelea ndugu yake akisema kitu, umwambie akh, tafadhali tosha, tosha, usimwongelee. Ukishinda kumwambia manake waogopa, khalas, wachana naye, nenda.
Naona umepata darasa kidogo.
Ndiyo mume wangu.
Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim.
Ni jambo zuri na isitoshe ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu
Ya mwisho na nikimaliza, ya ayuha nnas. Mara tano Allah subhanahu wa ta'ala anasema enyi waumini, mara sita anasema ya ayuha nnas, sote wale ambao ni waumini, wale ambao si waumini.
yeye ndo kila kitu katika maisha yetu, na hakuna mwanadamu yoyote asiyejua kwamba yeye ndo kila kitu katika maisha yetu.
Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nyote mumetengenezwa from one female one male, Adam wa Hawa.
Cha kwanza mimi
Waja'alnakum shu'uban, tukawatengeneza katika makabail tofauti.
nakupongeza wewe mke wangu. Hata mimi pia najivunia kuwa na mwanamke kama wewe, mwanamke ambaye anapenda dini yake, anathamini dini yake.
Kwa nini? Ili tulete ukabila? Ha? Litaarafu, mpate kujuana.
Kwa kweli najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe.
Hata mimi pia nakupenda sana. Pia mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata mwanaume kama wewe. Hakika wewe ni bora sana kwangu. Nakupenda sana.
Hata mimi pia mke wangu nakupenda sana. Ila naona muda umeenda. Acha kwanza niwahi masjid, si unajua ni wakati.
Hebu subiri kwanza kidogo mume wangu. Kwanza nikurekebishe kidogo mume wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi nakupenda pia.
Asante.
Sawa. Basi mimi acha niwahi masjid.
Sawa, nakutakia ibada njema.
Inshallah.
Mama, kweli nimeamini. Alosema akili ni nywele amekosea sana. Yaani hawa watu wote wanaofuga nywele hawana akili kabisa. Yaani hawana akili haswa.
Acha kuzungumza ujinga usio na maana shemeji. Shemeji, haujui lengo lake ni kitu gani kwako, na ndio maana unabaki kumtupia lawama tu juu yake. Hivyo unaweza ukaniambia kwamba kosa kuu ni kitu gani?
Oh. Kwa hiyo unaamua kumtetea ndugu yako, si ndio?
Namtetea kwa sababu namjua. Ni kitambo sana tupo wote. Sasa ukiniambia kwamba yeye akili hana, ni nywele kubwa, lakini ina maana hata mimi pia shemeji yako umeshanitoa maana. Si kitu kwako.
Basi vizuri. Kama ndio hivyo unaweza ukaenda. Hili swala nitalimaliza mwenyewe. Na kakako ameanzisha. Nitamuonesha mimi ni nani.
Sawa, naenda. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Hakikisha usije kumpoteza kwenye ndani ya mikono yako mwenyewe. Maana kishatoka nje akili kumkichwa. Acha niende.
Ndugu yangu, lengo la kukupigia simu ukiachana na masuala ya kazi yetu, kuna swala ambalo linanitatiza sana. Kikweli mke wangu amekuwa ni kichefuchefu katika hii nyumba. Yaani kiasi kwamba mpaka amani inakosa.
Tatizo ni nini?
Ndugu yangu, imefikia stage sasa tunapangiana hadi muda wa kurudi. Na isitoshe haya mambo yani imekuwa, yani sijui nikuelezeaje. Kitu ambacho kinanisumbua ninaporudi basi anipokee kwa amani. Furaha hamna.
Unajua bwana Alan, ndoa zina changamoto kubwa sana. Lakini pia wanawake ndivyo walivyo.
Saa 2 mimi nikikueleza matatizo yangu huwa namaanisha.
Ila muda mwingine unaweza ukasema kwamba yeye ndio changamoto kubwa, lakini kwa upande wako inawezekana pia una changamoto, ndio maana anaamua kufanya yote.
Yaani hata ningekupa mke wangu ukakaa naye siku moja tu, hautomaliza siku, utanirudishia. Yaani ni jinsi gani humu ndani pamekuwa kichefuchefu.
Kazini unarudi muda gani?
Hapo awali kazini nilikuwa narudi saa 11 mpaka saa 12. Ila kwa sasa narudi saa 2 mpaka saa 4.
Kwa hiyo nadhani kubadilisha muda wa kurudi ndio kutibu tatizo. Kwa nini urudi huo muda? Hiyo shemeji anakupenda sana. Hiyo yote ni wivu. Yaani unachomsumbua ni wivu. Na vizuri zaidi, yeye ndio mwenye wivu zaidi. Lakini ungekuwa na wivu wewe zaidi, nadhani ungeumia zaidi.
Mwanzo nilikuwa najitahidi kurudi mapema ili mradi niongee naye vizuri tufurahi. Lakini kutokana na mienendo ambayo nilikuwa naileta ndio imepelekea nibadilishe muda. Na unaposema kosa langu kuchelewa kurudi, bado sijakuelewa hapo.
Ushawahi kumwambia kwamba umebadili ratiba sababu ni nini?
Saa 2 sijawahi kumwambia na sitomwambia.
Basi hilo ni kosa. Kaa naye chini, zungumza naye. Kama kuna michakato mingine unaifanya, basi ana haki ya kujua kwa sababu yule ni mkeo. Malumbano hayafai. Lakini pia malumbano yanasababisha riziki kupungua ndani ya nyumba.
Kwa hiyo una maana kuchelewa kwangu ndio sababu ya yeye kuwa na vitu kama hivyo.
Sahihi.
Anyway, mimi nitajitahidi kurudi huo muda wa awali, Saa 12, 11 kama nitaweza. Sijui umenielewa, kwa sababu mimi namjua vizuri mke wangu.
Na kuelewa unachokizungumza. Lakini mara nyingi tunapenda sana kuwapa mizigo wake zetu bila kuangalia na nyie upande wenu mna matatizo gani. Kwa hiyo Bwana Alan, mimi nadhani ukiwa makini utaishi vizuri na mkeo.
Namjua vizuri sana, tena sana. Kama atajirekebisha pindi nitapoanzisha huo muda, basi nitafurahi. Ila kama ataendelea, saa 2 ni heri nimchukue nimwambie aende nyumbani tu akapumzike.
Hapana, hapana, hilo sio suluhisho la kumaliza tatizo. Bwana Alan, angalia shemeji jinsi alivyo, alafu unachukua majukumu la kumrudisha nyumbani kisa kwa mgogoro mdogo. Muangalie shemeji, muangalie shemeji. Nilichokuambia muangalie, najua namaanisha. Kwanza shemeji ni mzuri, alafu chukua majukumu ya kumpeleka. I say, usifanye hicho kitu. Kumbuka kule unapompeleka kuna watu kama wewe. Likitokea utamlaumu nani?
Asante sana. Nashukuru kwanza kwa ujio wako, pia nimepokea ushauri wako. Nitajitahidi kufanyia kazi. Na nitapofanyia kazi nitaangalia kuna mabadiliko yoyote. Kama hamna mabadiliko, kama nilivyokueleza, nitachukua tu maamuzi kama hayo, kwa sababu hakuna kitu kizuri katika familia kama furaha. Sijui umenielewa hapo nilipokuambia.
Sawa, nimekuelewa Bwana Alan. Mimi naamini ukiamua atabadilika. Fanya nilichokuambia. Rudi muda wako ule ule, kaa naye chini, zungumza naye, na kama ratiba zimebadilika mwambie, na kama kuna mipango mingine huwa unaifanya baada ya kutoka kazini pia mwambie, na mimi nataka sawa. Huo ni wivu, yaani huo ni wivu ndio ambao unamsumbua shemeji. Lakini usimpige, kwa sababu ndoa hairekebishi kwa kipigo.
Saa 2 sijawahi kufikiria na wala halipo kwenye wazo la kumpiga. Na isitoshe mimi maisha ya kupigana huwaga siyawezi. Na ndio maana nikakwambia kama atabadilika basi tutaishi. Ila kama mwenendo wake ni ule ule, ni bora tu akapumzike ili mradi nami nipumzishe akili.
Yaani usipoweza kuvumilia kwenye ndoa, basi kuna wakati hata maisha ya kawaida huwezi kuvumilia. Kwa sababu kuna muda maisha ya kawaida pia yanaingiliana na ndoa pia. Kwa sababu kama kukerwa utakerwa pia, na nyumbani pia utakerwa.
Sawa saa 2.
Koteke.
Brother, afadhali leo upo nyumbani. Sasa Hapa nijapata nafasi ya kuongea. Maana nashindwa kuongea jinsi ulivyokuwa busy.
Kuna jambo
Maana unajua kuna vitu vingine usishie tu kuvisikia. Lazima upate uhakika kwamba je, ni kweli ama uongo. Kuna kitu ambacho kinaendelea baina yenu wewe na shemeji.
vizuri. Shemeji yako ugomvi wake mkubwa kabisa. Hataki mimi nichelewe kazini. Anapenda muda wote niko nyumbani.
Mlango uko wazi, pita.
Yaani saa 10, saa 11, saa 12 nifike nyumbani kwa wakati. Na wakati huo nilikuwa nafanya hivyo huko nyuma, nilikuwa sijui kama nakosea. Lakini baada ya kupata rafiki yangu, ni mtu ambaye anajua dini, ni mcha Mungu, anajua nini maana maisha endelevu, amenishauri mwanamke hapaswi kudekezwa hata siku moja. Sawa, anapaswa kudekezwa, lakini anatakiwa asivuke mipaka. Ukirudi saa 12 akikuzoea, siku ya kurudi saa 2 ni ugomvi. Kwa hiyo mimi nikajitoa taratibu bila mwenyewe kujua. Huo ndio ugomvi wetu mkubwa. Na mimi nafanya hivi ili azoee, na sio kingine.
Kiukweli unatakiwa kujitahidi kwa sababu hata mimi mwenyewe sipendezewi navyo. Hem, jiulize. Mfano tu mtu kwamba leo anakutoa akili kiasi hicho. Je, kesho yake itatokea nini? Haya, tukisema tuachane nayo. Wewe ndo kaka wangu, tambua. Alafu mimi sipendi nikae eti kakaangu mimi anatolewa akili muda wote. Na hii kauli kwamba wenye nywele nilijua labda wana akili. Yaani kauli isingekuja kujitokea hata siku moja.
Namuelewa shemeji yako, nimemuelewa sana, ila tu labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Ugomvi kwenye familia ni kitu cha kawaida, ni sehemu ya changamoto tu, ila pia nikutoe hofu, si ugomvi mkubwa, ila tu anachokihitaji shemeji yako mimi sikihitaji. Na kwa nini sikihitaji? Akikizoea mimi nitateseka. Wewe kama mdogo wangu, uko tayari ukiona kaka yako nikiteseka?
Nakutegemea sana brother wangu. Na mimi nakaa natamba nikiwa na wewe. Na sikufichi, nimemwelewa shemeji jinsi alivyo. Ni mtu ambaye ni yuko happy sana. Ikija kutokea siku ametoweka hapa nyumbani, nitakuja kujutia sana. Ni wa kwanza mimi, japokuwa wewe. Lakini mimi nitakayekuwa kwanza. Kwa sababu gani? Nimemuelewa tu jinsi alivyo. Kwa hiyo kama kuna ujinga, upuuzi huo, mimi nakushauri achana nao. Usije ukamweka roho juu mtoto wa watu, ukaja kumuona mapresha bure. Na kama humtaki mtoto wa watu, ni heri umrudishe kwao. Alafu tuangalie mambo mengine yanaendaje, kuliko kumgea visa ambavyo visivyokuwa na nani na madekedekezo yani. Angalia ka.
Na kuhusu mambo ya michapuko, siwezi kwa kufanya ujinga kama huo. Namwamini yeye na nampenda yeye, ila sitaji ajue kama nampenda. Vipi kazini?
Leo nimetoa dharura kwa sababu sijisikii vizuri. Hivyo nitakaa nyumbani hapa, nahisi labda mishale, nitaenda tu kufanya mazoezi, nikisharudi nitaangalia mambo mengine yanaendaje.
Nafsi yangu imefarijika leo kuja nyumbani kwangu hapa, japo tulionana masjidi, lakini
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
ikawa vyema zaidi tumefika mpaka nyumbani, sio jambo baya. Kingine kama tulivyoongea, sidhani kama kuna jambo lolote lile ambalo litakuwa tofauti, na si jambo baya kutembeleana majumbani, maana Mwenyezi Mungu anahamasisha sana
Sana tena sana.
watu kutembelea katika majumba. Kama kuna riski yoyote ndani ya nyumba hiyo siku hiyo, basi hiyo riski atasherehekea.